Hii COVID testing, najua nimekuwa nikiifikiria sana wiki hii. Hii COVID testing, kwenda kutestiwa iwapo una virusi vya corona. Sasa mimi nikaanza kufikiria hivi, ingekuwa ni testing ya dhambi, eh? Ingekuwa ni testing ya dhambi, wangapi tungekubali kwenda kupimwa? Yaani serikali iseme leo tuko na kifaa cha kupima dhambi. Wale wote ambao wanapatikana wakiwa na dhambi watawekwa kwenye quarantine hadi pale watubu na kusamehewa ndio watoke. Wangapi kwanza wangekubali? Na how sure you ungetest negative for any sin? Kuna mtu mmoja ambaye najua kwa Biblia ambaye niko na uhakika kwamba angeenda kupimwa iwapo kifaa hicho kingekuwa leo, na iwapo angekuwa leo. Nazungumzia Daudi, David. Katika kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 23 inasema hivi, huyu ni David anaongea, anasema: E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Ni wangapi ambao usiku wa leo tunaweza kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba nichunguze, ujue njia zangu Bwana, uone iwapo kuna njia ambayo huenda ikanipeleka kuzimuni. David was not afraid of God, sababu anajua kwamba ni huyu Mungu ambaye alituma mwanawe wa pekee akafa msalabani kwa sababu yetu. Si kwamba Daudi alikuwa anasema kwamba hana dhambi. Ni sababu alikuwa anajua kwamba huyu Mungu ndiye aliweza kumtoa mwanawe wa pekee akafa kwa ajili yetu. Daudi aseme kwamba yeye ni mkamilifu. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 3 mstari wa 23 ya kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Yohana wa kwanza 1:18 inasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Daudi alikuwa na hamu sana ya kutaka kujua hali yake ni gani, iwapo matendo yake yalikuwa yanampendeza Mungu. Ndio maana akamwambia Mwenyezi Mungu, hiyo Zaburi 139 mstari wa 24 kwamba uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Kuna njia ambayo unaitembea ambayo si njia ya uzima. Mithali 16:25 inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho ni njia ya kuzimu. Iwapo utamruhusu Mwenyezi Mungu achunguze moyo wako, utaweza kufuata kile ambacho atakwambia. Utajua kuwa kila siku, kila saa unamhitaji Mwenyezi Mungu. Unapotoka, unapoingia, unamhitaji Mungu. Katika kazi yako, si wewe bali ni Mwenyezi Mungu amekupatia huo uwezo. Ni watu wangapi ambao hawana kazi, lakini wewe Mungu amekujalia uko nayo. Familia nzuri ambayo uko nayo, uko na watoto wazuri, mke mzuri, bwana mzuri. Ni wangapi ambao wanalia kuwa na kile ambacho uko nacho usiku wa leo? Si kwamba wewe umetenda kitu kizuri, si kwamba sisi tuko wazuri sana mbele za Mungu kuliko wale ambao wanateseka. Vitu vyote vya dunia hii yote ni mali ya Mungu. Ukijua hivyo, utaweza kufuata amri zake 10, ikiwemo amri ya kumpenda mwenzio vile ambavyo unajipenda wewe mwenyewe. Iwapo taifa letu tungekuwa na mapenzi, yani kila mtu angekuwa anampenda mwenzake, hatungekuwa na chuki, hatungekuwa na wizi, hatungekuwa na watu wanalala njaa na wengine wanatupa chakula kwa kushiba sana. Usiku wa leo najua kuna familia ambayo inanisikiza na walitupa chakula cha mchana sababu walipika kingine usiku, wakasema hii ya mchana wacha tutupe. Lakini hawajui kuna familia mahali ambayo imelala bila kula chochote. Kuna watoto mahali wanalia, wanalilia mama yao, wanalilia baba yao kwa sababu ya njaa. Baba amejaribu lakini hajafanikiwa. Usiku wa leo nakusihi, chunguza njia yako. Mwambie Mwenyezi Mungu aichunguze mienendo yako, achunguze moyo wako na kukurekebisha na kukuonyesha njia ambayo inafaa. Maana Huyu Mungu anatupenda. Ingekuwa si kutupenda, hangemtoa mwanawe wa pekee afe msalabani kwa sababu yetu. Ingekuwa hakupendi wewe ambao unanisikiza na unasema umepitia tabu nyingi, umepitia matatizo, umepitia hali ngumu, wacha nikuambie, bado Mungu anakupenda. Maana kama hakupendi, kwani ni wangapi ambao wamefariki siku ya leo? Vile tunazungumza, wangapi ambao wamekata roho? Ndio, najua kwamba wewe ni mgonjwa, una maumivu, najua hali unapitia ni ngumu, najua haujalipa kodi, najua hujui kesho unaamka uende kutafuta kazi wapi. Kibarua ulikuwa leo mjengo ukaambiwa usirudi kesho. Najua una mawazo, lakini bado Mungu anakupenda. Vile ulivyo, Mungu anakupenda na anajua, si kwamba hajui, anajua kwamba yale unapitia ni magumu. Na kwa wale ambao tumejaliwa, tusijione kuwa bora kuliko wenzetu. Tuwapende wale wenzetu. Kama uko na uwezo wa kusaidia mtu, msaidie. Nilikuambia mbeleni kwenye kipindi hiki kwamba tusizoee kuishi maisha ambayo ni mazoea, hata katika imani zetu. Iwapo tutakuwa tunaishi maisha ya mazoea, wakati Mungu atatuacha hatutajua. Kuomba tunaomba kwa mazoea, kuabudu ni kwa mazoea. Kwa hivyo Mungu akituacha hali itakuwa ni ile ile, hatutajua kwamba Mungu hayuko nasi. Mwambie usiku wa leo Mungu kwamba Mungu, tafadhali ichunguze, chunguza moyo wangu, nichunguze, na kama kuna mahali ambapo naenda kinyume na mapenzi yako Bwana, uweze kunionyesha. Uombe msamaha, turekebishe na kuweza kufuata njia ambayo inafaa.